Kwa hivyo sheria inachosema baada ya tangazo lile la returning officer, kitakachofuata kama kuna mtu ana tatizo, anataka kupinga haya matokeo, basi anatakiwa akafungue malalamiko au kesi katika Mahakama Kuu. Na kifungu cha 120 cha sheria ile ya uchaguzi kinaagiza kwamba hata hayo malalamiko yapelekwe ndani ya siku 14. Kwa hivyo mwenyekiti anapokuja akasema anatengua uchaguzi ule wa watu ambao tayari ni halali wanasubiri kuapishwa, hilo ni jambo ambalo liko wazi kwamba halikuwa halali. Lakini ukija kwa upande wa uchaguzi wa rais vile vile utaratibu wake umeelezwa. Kama kulikuwa na tatizo katika kituo, utaratibu wake umeelezwa kwamba ama kuhesabu kura upya, ama kama kulitokea fujo, kufunga kituo, ukaahirisha, ukaitisha uchaguzi siku nyingine. Lakini kama kuna malalamiko, kwa mfano kuna jambo lolote lilitokea, kuna fomu ambazo unajaza kwa ajili ya kupeleka hayo malalamiko. Yaani kuna utaratibu wake wa kupeleka hayo malalamiko. Sasa kama hayo hayakutokea, unapokuja huku mwisho kura zimeshahesabiwa, unachofanya wewe sasa ni kuhakikisha tu kama haya matokeo ni sahihi yaliyotoka vituoni na walionayo wale mawakala wengine. Huwezi katika hatua ile ukaja tena ukatumia hoja ambazo haziku au malalamiko ambayo hayakuwasilishwa kwa mujibu wa utaratibu, ukayatumia malalamiko yale kusema kwamba unafuta uchaguzi. Mamlaka hayo kwanza tuseme kwa mwenyekiti mwenyewe hana, lakini hata tume yenyewe haina. Sasa kilichofanywa na mwenyekiti ni kitu cha kushangaza sana, ni kitu kusema kweli ni cha kuvunja katiba kwa namna ambayo ni ya ajabu sana kwa kweli, kwa sababu tume yenyewe imewekwa kwanza muundo wake, na tukumbuke huu muundo wa tume wenyewe umezingatia wale wadau wakuu wa uchaguzi kuwemo katika tume. Sasa unapotokea wewe mwenyekiti peke yako ukafanya uamuzi, kwanza unavunja ule msingi wenyewe wa muundo wa tume. Hilo ni jambo muhimu la kulizingatia kwamba kwa nini katiba kifungu cha 119 kifungu kidogo nadhani cha kwanza kimeweka ule muundo na kimeweka kwa kuzingatia wale wadau wakuu wa uchaguzi, na ndio maana mle wamo ambao wanapendekezwa na kiongozi wa shughuli za serikali, wamo wanaopendekezwa na vyama vya upinzani na mkurugenzi.
Lakini inasemekana kwamba wajumbe wa ile tume ya uchaguzi wa Zanzibar waliweza kupigana ngumi kule Makonde, ambao kwa kitendo kile walikuwa wameshajitolea ile heshima na thamani ya wao kuwa wajumbe. Ndio maana mwenyekiti huyu akaonekana aseme kwamba uchaguzi huu si halali tena.
Unajua, mimi nadhani hapa kuna masuala ya ukweli, wanasema watu facts, na kuna masuala ya sheria. Hili la kwamba wajumbe walipigana, hili ni suala la facts. Hakuna pahala ambapo manake hawa wajumbe walipigana siku gani, kwa sababu hawa watu walikuwemo katika tallying process, na pale kulikuwa na observer, kulikuwa na watu wengine, kulikuwa na mawakala. Sasa aliona mapigano haya wakati katika process ile ni mwenyekiti peke yake. Maana kupigana wajumbe inawezekana wamepigana, lakini kwa mambo yao mengine. Hawa ni binadamu, lakini mwenyekiti hajaeleza na hakuna mazingira wala hakuna ushahidi, na mazingira pale hayaoneshi kwamba hawa wajumbe kama walipigana, walipigana kwa sababu ya kubishana katika kufanya kazi yao hii ambayo walikuwa wanaifanya. Tukumbuke hilo kwamba kama wajumbe walikuwa na tabia ya kupigana pengine katika vikao vya nyuma, lakini havihusiani na huu mchakato uliokuwa unaendelea. Na hilo kusema kweli haliondoi, kwa sababu katiba imeelekeza kwamba utaratibu wa kufanya maamuzi wa tume ya uchaguzi.
Inasemekana kwamba kuna baadhi ya vituo Pemba walitoka na masanduku ya kupiga kura, na wengine wanasema kwamba walienda kwa sababu ya nje ya vituo husika. Hali kadhalika inasemekana wasimamizi wa Chama cha Mapinduzi hawakupata vitambulisho kwa wakati na hawakushiriki kuingia kwenye vituo vya kupiga kura kwa wakati. Nisaidie, hiyo haiwezi kuwa sababu mojawapo kufanya uchaguzi ukawa batili.
Mimi ninachosema kwamba kuna masuala ya facts.
Umeshafahamu? Na yote matatizo ambayo, ndio maana nasema hii sheria ya uchaguzi ni sheria ambayo imefanyiwa marekebisho mara nyingi, mara 8. Kwa nini imefanyiwa marekebisho? Ni kwamba kila linaloonekana kwamba linahitaji kufanyiwa marekebisho, kuwekwa sawa, limekuwa likishughulikiwa. Umeshaona? Na ndio maana ule mchakato wa uchaguzi wenyewe una hatua kwa hatua. Kama kuna malalamiko, kuna fomu maalum. Kama imetokea fujo ya namna hiyo, kusema kweli, nani msimamizi wa jimbo, returning officer, amewekewa utaratibu wake wa kushughulikia. Na mimi nataka labda hapa nizungumze jambo moja ili labda litusaidie katika kufahamu. Mwaka 2010 kwa mfano, mwaka 2010 wakati Dr. Shein alipokuwa anataka kugombea, watu wake hawa ndani ya CCM walikuwa wakimpinga. Na walikuwa wakimpinga kwa sababu wanasema hana sifa. Hana sifa ya kugombea kwa sababu hakuwa amejiandikisha Zanzibar. Hawa ambao leo wamo ndo mstari wa mbele katika kutetea hii hoja kwamba kuendelea uchaguzi urejewe na lakini kilichorudi au kilichofanyika pale ni kuwauliza hoja yenu nini? Wakasema kwamba kwa mujibu wa sheria hapaswi kwa sababu hakujiandikisha. Tukaambia kama hoja yenu ni hiyo, hebu turudi kwenye sheria, turudi kwenye katiba. Katiba inasemaje? Katiba inasema kwamba kile kifungu cha 68 kwamba huyu mtu mwenye sifa kugombea ni mtu ambaye ama awe amejiandikisha au ana sifa za kujiandikisha. Sasa turudi kwenye sheria ya uchaguzi inasemaje? Sheria ya uchaguzi inasema imeweka sifa za mtu kujiandikisha. Kwa hivyo huyu hata kama hakujiandikisha, lakini maadamu ana sifa za kujiandikisha, huyu anafaa kugombea. Na swala lile likaishia lilipoishia. Sasa jiulize kwamba kama mfano CUF baada ya kushindwa mwaka 2010 hivi baada ya kutangazwa matokeo ndio wengerudi katika hoja hii kwamba Dr. Shein hakuwa na sifa, ni wakati wake.